Majina naitwa David Zakaria Yohana Sawaka, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Niko hapa leo katika Barnabas TV kuongelea umri sahihi ama umri rasmi wa mtoto wa kike kuolewa ama kuingia katika ndoa. Zipo sheria mbalimbali ambazo zinazungumza ama zinaelezea kuhusiana na umri rasmi wa mtoto wa kike ama msichana kuingia katika ndoa. Zipo sheria za watoto wenyewe ambayo inaitwa the Laws of the Child Act, lakini ipo sheria ya ndoa, the Laws of Marriage Act, na maamuzi mengi ya mahakama ambayo yamezungumza kuhusiana na sheria ama kuhusiana na swala la mtoto wa kike kuingia katika ndoa. Ukisoma kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza ya sheria ya watoto inasema kabisa kwamba mtu yoyote aliye chini ya miaka 18 huyo ni mtoto. Hiyo ni sheria ya watoto. Lakini ukija kusoma katika sheria ya ndoa kifungu namba 13 inasema kabisa ni mtu ambaye amefikisha miaka 18 kwenda mbele, the age of majority, yani umri wa umma ambayo tunazungumzia umri huo ni miaka 18 kwenda mbele. Lakini ukisoma kifungu cha 17 cha sheria za ndoa kinamruhusu mtoto kuolewa akiwa na miaka 15 endapo tu kutakuwa na ridhaa ya wazazi, walezi ama kaka mkubwa, endapo wazazi wake na walezi wanakuwa hawapo. Sasa tuangalie katika maamuzi ya mahakama katika kesi ya Rebecca Gyumi dhidi ya Jamhuri, ambayo katika kesi ya Rebecca Gyumi dhidi ya Jamhuri huyu Rebecca Gyumi alikuwa ameshinda. Unaona kwamba umri wa mtoto unatakiwa uwe nini, miaka 18. Lakini ukija kuangalia maamuzi ya pili ya mahakama tena katika kesi ya Jamhuri dhidi ya Rebecca Gyumi, yenyewe pia ikaja kusisitiza kwamba bunge inatakiwa ifanye usahihisho wa vifungu vya sheria ya ndoa, kwamba iweke tu moja kwa moja kwamba mtoto ambaye anatakiwa kuolewa ni yule ambaye amefikisha miaka 18 na zaidi, sio miaka 13. Kwa hiyo tukizama ama tukitegemea ama tukiegemea katika hivyo vifungu ambavyo vimezungumza hapo juu pamoja na maamuzi ya mahakama, tutaona kabisa kwamba mtoto anatakiwa aolewe akiwa na miaka 18. Ushauri wangu kwa jamii kuhusiana na umri sahihi ama umri rasmi kwa mtoto kuingia katika ndoa ni washauri tu kwamba tunaona vipo vitabu vingi, yapo maneno mengi, lakini pia zipo sura katika Qur'an na hadithi ambazo zimeandikwa ama hadithi ambazo zilitolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa inazungumzia kwamba pale tu mtoto atakapokuwa amebarehe aweze kuolewa. Lakini niwaambie tu kitu, tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukamfanya huyu mtoto anayeenda katika ndoa akawe huru. Kwa hiyo tumwache afikishe ile miaka ambayo imesemwa na sheria, miaka ambayo imesemwa na hata dini, kwa sababu tunaambiwa mtoto ni yule ambaye amefikisha miaka 18. Ndivyo tumruhusu ama tumwache aende kuingia katika ndoa, kwa sababu tutakapozingatia umri, hata hivyo akiwa mdogo, tunaona kwamba kuna sehemu zake zinakuwa bado hazijajiachia kuingia ama kukabiliana na masuala ya ndoa, hata maamuzi yake yatakuwa sio mazuri. Basi jamii yangu ama jamii yetu ni washauri kwamba tuache mtoto afikishe miaka ambayo imetajwa kwenye sheria, imetajwa kwenye dini na sehemu zingine nyingi, ndipo tumruhusu aweze kuingia katika masuala ya ndoa. Asanteni sana.